Mheshimiwa, hebu samani, hebu sogezee kidogo hivi, naona iko mbali. Hapo sawa, hapo fresh. Waheshimiwa mashehe mliokuwepo hapa, shekhe mkuu wa mkoa huu mzee wangu Sheikh Simba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Arusha mjini Shekhe Mrisho Gambo, mbunge na mtumishi wa wananchi wa jimbo hili la Arusha mjini, viongozi kutoka BAKWATA wote mliokuwepo hapa, viongozi wa jumuiya ya maridhiano ya mkoa huu, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana, viongozi wote, walimu wa madrasa, walimu na wanafunzi, itifaki naipa nafasi yake maalum, lakini bila kusahau uwepo wa makhalifa wenzangu wa Zawiyatul Qadiria, watu wa Tarikatul Qadiria, lakini viongozi mbalimbali mliokuwepo hapa, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ninawasalimu kwa salamu nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, kwanza nichukue fursa hii nimshukuru Mungu kwa kuwa ametujalia tumekutana hapa tukiwa wazima wa afya. Shehe wangu alinifundisha akaniambia, unatakiwa useme alhamdulillahi ala hadhihi neema. Maana sasa kuna wengine wanapangiwa maziko saa ngapi? Kuna wengine sasa wapo kwenye sakaratul maut. Kuna wengine wako hospitalini sasa hivi wanaumwa. Kwa hiyo sisi Allah ametupa neema hii ya kuamka salama, tukakoga, tukavaa, tukaja hapa, tukashiriki, tukazungumza. Maana tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema. Lakini nichukue fursa hii nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge na mtumishi wa wananchi wa jimbo hili, kwanza kwa kazi kubwa anayoifanya. Kazi kubwa anayoifanya ya kuwasemea na kuhangaikia wananchi waliompa kura. Maana wananchi hawa walimpa kura kwa imani, wakiwa wanaamini kwamba ana uwezo wa kwenda kuwasemea. Walimpa kura kwa imani, kwa mahaba na mawadda na rahma, wakiwa wanaamini kwamba anaweza kwenda kusema changamoto zao kwa niaba yake. Mimi nikwambieni, nayasema haya kwa sababu niko naye bungeni namuona. Mheshimiwa hatulii kwenye kiti chake. Time zote yupo kwenye viti vya mawaziri, kwa maana kwamba yupo kwenye viti vya serikali kwa ajili ya kuwaombea huduma wananchi wao ama wananchi wake. Kwa hiyo mara unamkuta kwa waziri wa afya, mara umemkuta kwa waziri wa fedha, mara umemkuta. Na ndio maana hata aliposimama hapa anasema tunataka bunge hili linalokuja tuende tukaulize ujenzi umefikia wapi, jambo limefikia wapi, mkandarasi kafikia wapi, kwa sababu anatamani aione Arusha hii changamoto zote zinaondoka na wananchi wanaishi kwa raha zaidi. Kwa hiyo niwashukuruni sana na nimpongeze sana mheshimiwa mbunge. Lakini mheshimiwa huyo amekuwa ni mheshimiwa mwenye misimamo, na misimamo yake inabezi katika kuwasemea wananchi wake. Anapoona kuna jambo hili la maslahi ya wananchi, anasema sisi tunasimama hapa. This is our determination on this. Lakini mshukuru na kumpongeza sana kwa namna ambavyo anawatetea wananchi wake na kuwasemea kile ambacho anakitaka. Huwezi ukaona, unajua sisi kule kwetu Zanzibar kale ni kadogodogo hivi. Kwa hiyo ukiona mwanafunzi anakwenda masafa labda pengine ya maili moja, maili mbili, ndo tunalalamika sana kwenda kusoma. Lakini hii aliyoizungumza hapa ni changamoto. Na changamoto hii hakuipata akiwa nyumbani au ofisini, kaipata baada ya kwenda kukaa na kuzungumza na wananchi, kwenda kuwasikiliza changamoto zao na kero zao na kuona namna ya kuwasaidia na kuwatatulia. Huyu ni kiongozi. Mimi simzungumzi haya kwa sababu leo yupo. Hata angekuwa hayupo. Sizungumzi haya kwa sababu nimemuona leo. Ninamfahamu, tumetoka naye kwenye harakati zetu za umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi huko tulikotokea. Namfahamu. Lakini namshukuru sana mheshimiwa kwa kuwa kadiri anavyoenda, lakini lazima anamsemea mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Na kwa nini anamsemea kwa mema? Kwa sababu yapo mengi aliyofanya Mama Samia ndani ya jimbo lake. Yapo mambo kabla yeye kuwa mbunge hayakukuwepo. Kwa juhudi zake na jitihada zake na kwenda kuyasemea sehemu mbalimbali kwenye serikali na kwenye chama, leo yamefanyika na yapo, na wananchi wanaendelea kutumia huduma zilizoletwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takbir. Lakini amekuwa mstari wa mbele kukisemea chama chake, Chama cha Mapinduzi. Anapoona hapa kuna jambo jema analisemea na anakipongeza, kwa sababu anaamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba yetu ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anaamini yaliyofanywa yamefanywa chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie, samahanini mashehe, lakini kule pwani kulikuwa kuna mwimbaji mmoja alisema, uliye naye umzuie, akija akikutoka usije ukalia naye. Mimi huwa napenda sana, na hii ndio utaratibu. Tukienda kwenye majimbo yetu lazima tuwasemee wabunge wenzetu. Lakini mimi kawaida yangu nikifika mbunge hajafanya, kwa nafasi yangu nyingine namwambia, ukiendelea kuwa hufanyi na hufiki kwa wananchi, tunakusubiri kwenye halmashauri kuu ya taifa. Sababu mimi ni mjumbe, tutakwenda kuambia viongozi wenzetu huyu hakufika kwa wananchi, na walimchagua kwa mawadda wa mahaba na rahma. Hey!
Tumswalie Mtume.
Unachaguliwaje halafu hufiki kwa wananchi waliokuchagua? Unajua sisi wabunge kuisikia kauli ya kwamba mbunge hatujawahi kumuona au hatumjui ni jambo la kawaida. Kwa sababu unaweza ukawaita watu njoni kwenye kikao na wasije, lakini siku ya pili ukaweka kikao akasema mimi huyo sijawahi kumuona, kumbe jana hukuja kwenye kikao. Lakini ukiona mbunge kwake jimboni kwake mambo yanakwenda vizuri, huduma za jamii ziko vizuri, maana yake anafanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Sasa Sheikh Gambo, mimi nataka kukuambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema hivi. Mimi sio shekhe, sisi wanasiasa bwana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema tulijul laila fi nahar wa tulijun nahara fi layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u. Wale wasanii wakiimba kile cha kumalizia namwekea speaker mshabiki aseme yeye. Kwa hiyo na mimi nasema watarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hapo ndipo nilipokuwa mimi ninapataka. Allah anasema yeye ndio Malikal Mulk Dhul Jalali wal Ikram. Yeye ndio mfalme wa wafalme, na yeye ndio anayempa anayemtaka, anayemuondosha anayemtaka, anayemshusha anayemtaka, na anayempandisha anayemtaka. Yeye ndiye anayefanya usiku ukawa mchana na mchana ukawa usiku, na yeye ndiye anayefanya umauti, anayefanya uhai, lakini yeye ndiye anayemruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Wala al-akhiratu khairul laka minal ula. Shekhe wangu, kuwa na subra, pambana na Allah atakusimamia Shekhe Gambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayetuweka na ndo anayetupa. Kashangaa mbona huyu anapewa kila siku? Allah ametaka awe. Wala huna haja ya kupambana ukasema umuondoshe umpinge, hapana, mwache Allah. Binadamu tuna sifa moja, tunasema Allahu Akbar tukiwa tuna maana kwamba Mwenyezi Mungu ndio mkubwa. Allahu alwahidul kahar, Mwenyezi Mungu ndio mkubwa na ndio mwenye kushinda. Lakini wakati huo unampiga vita mwenzio, unasahau kwamba kumbe Mungu ndio muweza wa yote hayo. Nataka niwaambie, sisi viongozi wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuwasemea viongozi wanaofanya mema na wanaofanya mambo mazuri. Nimesema niyaseme haya kwa sababu Mheshimiwa Gambo anafanya kazi nzuri na kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi katika jimbo hili. Mimi hapa sio mdogo wa siasa. Nimeanza siasa tangu na 13 years, tangu chipkizi wa Chama cha Mapinduzi.
That's why namjua nani kiongozi anayeweza kuwasemea watu na nani huyu hapa hawezi. Ingawaje atakuwa anaweza kwa upande wake, lakini mimi nasema hapa kidogo bado. Lakini Mheshimiwa Gambo ana kila sababu ya kuendelea kuwa kiongozi kwa sababu ana uwezo mzuri wa kuwasemea viongozi wenziwe na kuwasemea wananchi ambao anawaongoza, kwa sababu anakwenda kusema kile ambacho wananchi wanakitaka, na bahati nzuri serikali inasikia, inakuja kufanya jambo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema wahtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na tushikamane na tukamatane katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane, tushirikiane. Hayo ndio maelekezo ya viongozi wetu wa dini, wa serikali, wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hata kule kwenye Biblia wanasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, maana watakuwa madhubuti. Na wanasema Bwana ndiyo mchungaji wetu, au ndiyo mchungaji wangu, na sitapungukiwa na kitu. Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi viongozi tutaendelea kuwasaidia na kuwasemea mema wale wote ambao wanafanya mambo mazuri kwa maslahi na kwa niaba ya wananchi wao, kama anavyofanya Mheshimiwa Gambo. Kwa Mheshimiwa Gambo, hongera sana kwa jambo hilo lifanya. Taarifa nimeipata kwamba yani kama kuna wabunge ambao wanaongoza kwa kutoa mitungi hii ya gesi, wewe unaongoza. Maana huko nyuma tu ulishatoa mitungi karibu 6,000 7,000. Na leo unatoa tena mitungi mingine zaidi ya 1,000. Na hapa umetuambia hii sasa hivi ni ya mashehe na walimu wa madrasa na wengine. Lakini baadaye utakuja kukaa nyingine uje uwaite tena wachungaji na walezi wa makanisa na wengine, maana kwa mpande mwingine. Yote hii ni jambo jema kabisa. Kwa sababu viongozi sisi tunatakiwa tufike wakati sisi watu wote wawe wetu. Kwa sababu inna akramakum indallahi atqakum. Na sisi tuko vizuri. Allahumma salli salli. Ndio mwanzo nikasema na mimi bwana Khalifatul Qadiriyya Sheikh. Tena nimeshangaa sipata kujua mapema makhalifa wangu, ningekualikeni mwezi 19 mfungo 9 juzi ilikuwa ndio ziara yangu mimi bwana. Zawiyatul Qadiriyya Zanzibar huko Sheikh. Kwa hiyo na mimi khalifa wa huko. Fika mwezi 19 mimi napokea jalali tu Sheikh. Watu wa manakibu mnanifahamu nikisema hivyo. Waheshimiwa viongozi, muda unakwenda. Lakini pamoja na hayo nataka nizungumze mambo mawili matatu, at least wenzetu wa habari wapate engo ya kwenda kutusemea kwenye vyombo vya habari. La kwanza, baada ya kumpongeza Mheshimiwa Gambo na viongozi wote wa serikali na chama, naomba niseme maneno yafuatayo. Kwanza, viongozi wa dini na viongozi wa siasa na Watanzania wote, twendeni tukasimamie muendelezo wa upandaji wa miti. Ukisoma katika ilani ya uchaguzi 2020-2025 imeeleza kila halmashauri kila mwaka wapande miti isiyopungua 1,500,000. Nani wa kuyafanya haya miti hii wakaipanda? Miti hii wa kuipanda ni viongozi wa dini sisi, viongozi wa madrasa, viongozi wa madhehebu yote, maimamu, mashehe, viongozi wa siasa. Sisi ndo wa kwenda kupanda miti. Na sisi ndo wa kuchukua hapa tuka mabalozi, tukenda tukafanya hamasa ya upandaji miti ikapandwa kwa wingi. Shehe mkuu hapa wa mkoa huu amesema moja miongoni mwa mambo ambayo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuyasema wakati ule wa Fathu Makkah, aliwaambia kwanza, wa hadha albaladi alamin. Alisema kwanza, huu ndio mji wenye amani, hapa tena hapapigwani tena vita, hatugombani tena hapa. Lakini cha pili, mti huu ni marufuku kukata miti, na badala yake lazima tuendelee kuipanda miti. Lakini hata ukienda kwenye vitabu vingine kule, ukisoma kwenye bustani ya Eden kule, unakuta kule wakina Adam, wakina kule ipo imeelezwa hiyo, walikuwa katika bustani nzuri. Bustani maana kwamba mazingira. Nataka niwaambie wananchi wa mkoa huu, twendeni tukaongezeni jitihada ya kupanda miti kwa wingi. Lengo na madhumuni, tuende tukaondoshe changamoto kubwa ya uharibifu na uhifadhi wa mazingira. Kinyume na hapo, vizazi vinavyokuja havitokuja kutambua kwamba Arusha ilikuwa ina miti yake. Vitatambua Arusha ni nchi ambayo ilikuwa ina jangwa. Tunashukuru Arusha mara kwa mara mvua zinapita. Tunashukuru miti inapandwa kwa wingi, Lakini bado tuongeze kasi ya upandaji miti ili lengo na madhumuni tuweze kutunza na kuhifadhi mazingira. Bahati nzuri wenzetu wa TFS na wengine na wengine, na hapa nataka nitoe wito na ombi. Hebu mashehe wa mkoa huu unganeni na walimu kama tulivyoungana hivi, tuandae jambo moja kubwa la upandaji miti, na mheshimiwa mbunge atalisimamia vizuri hilo. Tuje tutafute pahala tupande miti. Shekhe amesema hapa upandaji miti moja miongoni mwa faida zake ni swadaka. Na huwezi kujua the value of trees, huwezi kujua thamani ya mti mpaka ubaki peke yake mti mmoja tu kwenye jangwa, halafu ukaleta kivuli, utakapojua hii thamani ya mti. Na Khalifa Shekhe pale amekuja hapa akasema miti ile imeumbwa 93, ndani yake mna miti ya dawa, mna miti ya maradhi sijui, lakini naye mna miti ya kutibu hizo sumu. Sasa cha msingi sisi tupande miti, na serikali imeelekeza miti yote tupande, hata mgomba hata muhogo panda tu, kwa sababu ni mti ambao unakwenda kutunza na kuhifadhi mazingira. Kwa tupande sana miti ya matunda, miti ya dawa, miti ya vivuli na miti mingine tupande, ili mradi hata miti ya mwituni tupande. Nilikuwa nawaambia, nilikwenda mbali zaidi, nikawaambia Mama Samia Suluhu Hassan siku ya birthday yake tulikwenda kupanda miti Zanzibar kule Donge. Birthday ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwani Watanzania na sisi siku yako ya kuzaliwa hivyo hivyo, usiite birthday, iite siku yako ya kuzaliwa. Ile siku ya kuzaliwa nenda kapande mti. Nikawa nawaambia Watanzania, siku ikitokezea umeoa, basi tengeneza na nini honeymoon fulani hivi, panda mti wako wewe na mama. Umepata watoto wawili watatu, wapandie mti wao. Lakini nikamwambia hata ikitokezea mmeachana, pandeni mti. Mmezinguana zinguana huko, basi wewe nenda kwako na mimi nakwenda kwangu, basi hamna shida, panda mti. Kwa sababu tu mmeachana, panda hata ule mwarobaini mchungu mchungu, panda. Sio kwa sababu ya machungu ya kuachana. Mkipendana, mkioana, pandeni mti unaitwa mrahatul laili. Kule Zanzibar iko miti fulani kama miasumini hivi inatoa maua mazuri wakati wa jioni. Watu wa pwani wanaipandaga sana maeneo ya madirishani madirishani hivi ili harufu yake iingie chumbani. Tunaoita mrahatul laili, maana yake mraha wa usiku. Sasa lengo na madhumuni tuongeze spidi ya kupanda miti. Hilo ndilo ambalo nilisema nilizungumze kwenu. Lakini chengine, tuichukue hii kampeni ya nishati safi ya kupikia. Hatuwezi kuwahimiza wananchi wapande miti. Hatuwezi kutumia billions of money wananchi wapande miti. Hatuwezi kupoteza muda tuambie watu wapande mti, halafu tuambie kateni miti hiyo mtengeneze kuni na mkaa. Haiwezekani. Tuache miti ikue, halafu tutafute nishati nyingine mbadala, ndio hii ambayo Mheshimiwa Gambo leo ameianzisha kwa ajili yenu. Kwa hiyo amesema hapa, anaamini nyie wengi wenu hapa mnayo mitungi ya gesi nyumbani. Lakini akasema awape kama sehemu ya kampeni ya kuunga mkono maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan, kinara wa nishati safi barani Afrika. Sasa niwaombeni sana, twendeni tukahimizane matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sio tena wakati wa kukata kuni na mkaa. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Kwanza mama amekwenda kutafuta fedha nyingi kwa ajili ya nishati safi ya kupikia hapa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan, kama hiyo haitoshi, ameruhusu makampuni ya gesi yaje kuwekeza. Hawa wa Oryx hawa wamepata kibali cha Mama Samia waje wawekeze, na wengine na wengine. Mama Samia Suluhu Hassan amefikisha umeme mijini na vijijini. Nimewasikia watu wa REA hapa. Ili lengo na madhumuni watu waache tena matumizi ya kuni na mkaa na waje katika nishati safi nyingine ya kupikia. Mama Samia Suluhu Hassan amezindua mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mama Suluhu Hassan ametoa mpaka punguzo la baadhi ya mambo kwa sababu watu waweze kuafford kutumia nishati safi ya kupikia, gesi na vitu vingine. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo viongozi wote wa chama na serikali, tupite kila kipembe na kichochoro, tutoe elimu, tuwaambie wananchi kwamba sasa si wakati tena wa kutumia kuni na mkaa, na badala yake tutumie nishati safi ya kupikia. Sasa kwa nini Mama Samia ametaka hivyo? Sababu ya kwanza, kwa sababu ya kimazingira. Tukiendelea kutumia kuni, unajua kuna watu niliwasikia siku moja wanasema mimi siwezi kuacha kutumia kuni. Kama sikutumia kuni natumia nini? Na kwa wengine unampa mtungi, mtungi anatumia, ukimalizika ile gesi ndani anaweka pembeni, ameacha scraper ile ya mtungi, anaendelea kutumia kuni.
Sasa nini ambacho sisi tuna supposed to do? We are supposed to educate our peoples, to give them knowledge namna bora ya kutumia nishati safi na mbadala ya kupikia rather than kutumia kuni na mkaa. Hicho ndicho ambacho tunatakiwa tukifanye. Sasa faida ya kwanza, tunatunza na tunahifadhi mazingira. Tukianza kutumia nishati safi ikiwemo gesi, umeme, tumeambiwa mpaka kuna mkaa mbadala, tumeambiwa mpaka kuna vitu vingi vya kufanya usitumie. Mimi juzi kati kwangu nimepika ubwabwa. Si unajua sisi watu wa pwani lazima ubwabwa uwe na matandu na makoko. Nimepika ubwabwa tena ukawa na matandu na makoko na nimetumia gesi. Kwa maana ya kwamba kile unachokitaka kwenye chakula unakipata na wala ladha haiondoki, tena unapika kwa haraka. Amekuja mtaalamu ameeleza hapa. Na ukipikia kuni, mimi nakwambia ukichemsha chai ukipikia makuti ya mnazi, chai inanukia nini? Makuti ya mnazi. Na kuna baadhi ya miti mingine chakula kinakuja kwa ile ile harufu ya ule mti. Lakini kapikia umeme, pikia gesi. Kwanza unapika kimya kimya, hakuna anayejua kama unapika. Labda kitunguu kikuponze. Kiweka kitunguu kidogo kifyasha, kikitoa harufu atajua kunapikwa pilau leo. Lakini kinyume na hapo hawezi kujua watu kwa sababu unatumia nishati nyingine ya kupikia. Kwa hiyo faida ya kwanza tunatunza mazingira. Lakini faida ya pili ambayo inapatikana, tunapunguza matumizi ya mahitaji ya kiuchumi. Leo nyumbani ukiondoka lazima uache 10,000 ya mkaa tu ili ukute ubwabwa, mchuzi, mboga na vitu vingine. Hebu fanya 10,000 kwa mwezi, shilingi ngapi? Lakini mkaa ukiweka gesi yako, matumizi yako hayaendi hivyo, kwa sababu kwanza havichukui muda mrefu. Na bahati nzuri wenzetu hawa wa REA, wana wa TANESCO na wengine wana majiko ambayo yanatumia umeme kidogo sana. Ingawaje kuna mmoja hapa amekuja amepata hofu kidogo. Lakini wanayo majiko hayo. Kwa faida nyingine ni hiyo, tunapunguza kidogo mahitaji yale. Baada ya kuwa unatumia sasa 300,000, 400,000 kwa mwezi kwa mkaa, unatumia pengine shilingi 50,000, 60, laki mwezi mzima kwa sababu ya gesi. Na ita depend upon the family na chakula kinachopikwa. Lakini kikubwa zaidi tunapunguza amount ya maradhi. Amekuja shekhe amesema miti ina sumu. Kuna kitu kinaitwa fumes. Fumes ni vimoshi vya sumu vinavyotoka kwenye kuni au mkaa. Imagine wewe leo unapuliza moto, kesho unaupuliza, kesho unaupuliza. Baada ya miaka mitatu macho hayafai. Tunasema huyu mzee mwanga. Kumbe ameumia kwa kuni. Lakini tukitumia gesi wala huna athari yoyote, tokezee tu emergency ya kibinadamu. Kwa hiyo twendeni tukawape watu wetu elimu. Sisi tuliotoka hapa tukawafundishe namna bora ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini chengine, Arusha kumekuwa kuna changamoto ya watu hawatunzi na hawasimamii vyanzo vya maji. Mwenyezi Mungu amesema amekiumba kila kitu kimekuwa hai kutokana na maji. Kwa hiyo naombeni sana, twendeni tukatunze vyanzo vya maji. Bado kuna watu wanayachepua maji kutoka kwenye maeneo yao ya asili. Bado kuna watu wanaingiza mifugo ndani ya vyanzo vya maji. Bado kuna watu wanaharibu vyanzo vya maji kwa kufanya shughuli mbalimbali za kibinadamu. Ukimsoma Wangari Maathai kwenye ile The Green Belt Movement, anasema about 80% ya world environmental destructions inakuwa caused by human daily activities. 80% ya uchafuzi na uharibifu wa mazingira unasababishwa na shughuli za kibinadamu za kila siku. Kilimo, mifugo, migodi na vitu vingine. Bado kuna watu wanafanya shughuli za ufugaji wa samaki ambazo haziko rasmi. Bado kuna watu wanavua uvuvi ambao sio rasmi. Wanaharibu vyanzo vya maji. Na nchi yetu sasa inataka kwenda kwenye blue economy. Bado kuna watu wanatiririsha sumu za maji taka kutoka kwenye viwanda inatiririka kwenye vyanzo vya maji. Bado kuna watu wanayachepua maji kutoka njia yake asili kupeleka kwenye shamba lake. Bado kuna watu wanalima karibu na vyanzo vya maji na hawazingatii ile sheria yetu ya mita 60. Ni marufuku kufanya shughuli hizo kwa lengo la kutunza na kuhifadhi mazingira na kutunza ikolojia iliyoko ndani ya maji. Kuna viumbe vinaishi mle. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, tusipoyatunza maji hatuwezi kutunza mazingira, kwa sababu maji ndiyo mazingira. Hilo nalo nilisema nilizungumze kwenu, lakini kikubwa ambacho nataka nikiseme, amani ya nchi hii. Tuitunzeni amani ya nchi hii. Tuwe wamoja, tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tufanyeni kazi kwa pamoja, tumpe moyo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Nimeshasema Qur'ani imetutaka wahtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na hapo ndipo tutakapoilinda amani ya nchi hii. Na katika hiyo ulindaji wa amani yetu tumtizame zaidi, tumtegemee Allah. Kusoma kule kwa Biblia anasema Bwana asipoulinda mji, wanaolinda watalinda bure, wanaokesha watakesha bure. Sasa wakati tunakwenda kushikamana na kushirikiana, tuende tukamtegemee zaidi Mungu. Amani ya nchi yetu haitaletwa na taifa lolote. Hata tutachafuane hapa ambapo sijui kuna nchi imeletwa kulinda amani, hakuna. Watao kuja kulinda amani ndio watakuja kuichafua. Amani yetu ipo kwenye dhamana ya mikono yetu wa Tanzania. Amani, amani, amani. Na moja miongoni mwa watu ambao tuna nafasi kubwa ya kuhimiza amani ya nchi hii ni sisi wanadini. Maana mimi shekhe, khalifa, na mmeona vitu vyangu hapa. Na hivyo ndo sijapata muda, ningeupata muda leo hapa asingetoka mtu. Piga dawa ya kweli kweli. Sasa sisi wanadini, wanasiasa, watu wote, wakina mama, vijana, ndio wenye wajibu wa kuilinda amani ya nchi yetu. Kazi inayofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan ya ujenzi wa mabarabara, ya ujenzi wa mashule, ya gorofa na ya kawaida, vituo vya afya, masoko ya kisasa, ma SGR hayo, sijui miradi mikubwa ile ya Mwalimu Nyerere, ni kwa sababu nchi yetu ina amani. Hata wale investors wanakuja kuinvest katika nchi hii kwa sababu nchi hii ina amani. Mimi karibuni nilipata wawekezaji wanataka kuja kuwekeza hapa trillions of money. Kwa sababu moja ya reason waliotoa, kwa sababu Tanzania kuna amani ya kutosha. Tuna uwezo mradi wetu ka survive hata 100 years. Hakuna shida. Sasa hii amani tulio nayo hii tuikamate vizuri, ili lengo na madhumuni tumpe nafasi rais wetu na viongozi wetu waitengeneze, waijenge, waing'arishe nchi yetu. Kule Pemba kuna msemo wanasema, halahala ntina macho nchai na hoho. Halahala ntina macho. Umekamata kijiti hivi unakipitisha pitisha, basi unasema unaambia baba, halahala hicho kijiti na hilo jicho, ncha ina hoho. Kwa na sisi tusije tukajaribu kuipoteza amani tulionayo. Tutakuja kujuta kutaka kuirejesha kitu ambacho hakitoweza kuja kuwezekana tena. Kwa ndugu zangu, muda umekwenda, na kama mlivyoambiwa nina kidege ama nina usafiri wa kusafiri saa 9, na sasa hivi muda unakwenda, na kwa sababu hivyo hatujasali na mambo mengine, mimi nikutakieni kila la kheri, lakini nataka nikuambieni sana, kiongozi anayekuita akakusikiliza changamoto yako, kiongozi anayekesha usiku kucha kwa sababu akakufikiria wewe. Usituone hivi hatupatagi usingizi saa hivi, tunawafikiria nyinyi wajumbe. Mwenyekiti anawafahamu vizuri wajumbe pale. Hata Mama Mary yule mwenyekiti wa naniliwa IWT anawafahamu vizuri wajumbe. Sasa sisi tunachotegemea ni nyie, kwa sababu kuna mambo tunafanya kisiasa, just the politics, lakini kuna mambo tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sometimes tunakutana na wenzetu, tunawagaia sadaka, tunafanyaje, tunafanyaje, all in all, kwa sababu tunatengeneza ukaribu na watu. Angalau siku hata mbunge akisimama asitokee mtu na akasema sisi mbunge hatumjui. Kwa nikuombeni sana tuendelee kuwa na imani. Endeleeni kuwa na imani na viongozi wenu, endeleeni kuwa na imani na Mama Samia Suluhu Hassan. Endeleeni kuwa na imani na viongozi wenu, mbunge wenu, madiwani wenu. Hao ndio watu ambao Mungu amewachagua waende wakaseme kwa niaba yenu, na wanasema kwa upendo kabisa. Wanakusemeeni. Ukisoma kwenye Torati, Torati ya Musa, kwa sababu hata kwenye Biblia kuna kitabu cha Torati, lakini ukisoma kile kitabu cha Torati, Mungu alimuita Musa. Akamwambia, wewe Musa, wakati ule wa Firauni, namalizia kabisa kwa sababu na nini ka story. Akamwambia, wewe Musa, hebu nenda kwa Firauni. Ukifika mwambie Firauni awaache watu wangu huru kutokana na utumwa. Ukisoma Kiingereza sema, when God talked to Moses, oh Moses, go to Pharaoh and tell him to leave my peoples free from enslavement. Musa akauliza, yule jamaa mkali, nitakwendaje? Maana Firauni alikuwa kwa mtu. Nitakwendaje?
Akaambiwa nenda kwa upendo. Go and talk to him with qawlan layyina. Yes, mimi si ustazi bwana. Hakuna vitu huwezi kusema kwa Kiingereza. Go and talk to him with a simple language. Go and talk to him with qawlan layyina. Nenda kazungumza naye kwa kauli nyepesi, kauli laini laini. Basi Musa amekwenda. Akaenda kazungumza naye. Lakini hata Isa na yeye miongoni mwa amri alizopewa, alipewa 10. Unakuta kule kuna 10 commandment of God blah blah blah. Lakini miongoni mwa amri ambazo alipewa, aliambiwa nenda kapendane na ukawapende watu wako. Ndio maana kule kwenye Biblia kuna kipande kinasema ni heri ya chakula cha mboga kwenye mapatano kuliko ng'ombe aliyenona kwenye mapigano. Manake mapendano, watu wapendane. Lakini na Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba zake, je, nikwambieni kitu ambacho kitakupeni ujira zaidi na kitakuingizeni peponi? Pendaneni, toleaneni salamu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie viongozi wenu tunawapenda. Mimi nilipoambiwa jambo hili lipo, nimetoka Pemba. Sisi Wazanzibari bwana, kwa mapinduzi hutuambii kitu. Mapinduzi daima mbele. Tunasikia habari zetu huko. Lakini nikasema hapana, kwa hili lazima nije niungane na ndugu zangu wa Arusha. Nikimaliza basi nitarudi Pemba, nitasherehekea mapinduzi kesho, maana usiku wa leo sisi ndo tumepindua. Usiku wa leo ndo tumejitawala, yani Wazanzibari kabisa. Sasa kutuondoa kirahisi pale mapinduzi kwetu ni kitu kimoja cha msingi sana, kwa sababu kipo ndani ya damu. Kwa hiyo nikasema pamoja na yote nije niongee na ndugu zangu, lakini pamoja na hayo niwahi kurudi Pemba, niende nikaadhimishe miaka 61 ya mapinduzi yetu matukufu yaliyotufanya tuitwe Wazanzibari. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Daktari Doto Mashaka Biteko kwa kunipa fursa hii ya kuja kumwakilisha na kuja kuzungumza kwa niaba yake. Mengine niliyozungumza ni kwa niaba yake, lakini mengine nimezungumza ni kwa niaba yangu mie mwenyewe ya habari zangu za ushekhe na ukhalifa na mambo mengine. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru nyote viongozi, nyote wa dini, walimu wa madrasa, mashehe, mapadri, wote ambao mmekusanyika hapa, mmekuja kusikiliza neno jema, neno la imani, lakini kuja kumuunga mkono mbunge wetu. Hivi ndio uzalendo wa wananchi kwa viongozi wao. Kiongozi akiona amepata watu kama hivyo wamekuja, yeye mtu mmoja amewaita wote hawa, anapata faraja kwamba kweli I'm still with them. Ingelikuwa hamkuja mngesema ah, sasa bwana watu hawajaja. Sasa tunafanyaje? Tafute tu hata vijana tuwajaze jaze huko. Lakini mmekuja kuitikia wito wa mheshimiwa mbunge. Kwani mmepata nini? Kagese haka mlikopewa nyinyi hamwezi kumiliki huko. Lakini mkasema kwa sababu mapenzi ya mbunge wetu tutakuja. Na mwisho nichukue fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Gambo. Mheshimiwa, nakushukuru sana. Nakushukuru sana, tangu jana umenipokea vizuri, umeniweka hoteli nzuri, nimekula vizuri. Nikwambieni, leo asubuhi nimepima uzito, uzito umeongezeka. Tangu hapo ndio hivyo kibonge, lakini akauzito kameongezeka kwa sababu ya takrima na karama na hisani na wema ambao Sheikh Gambo amenifanyia. Na mimi nakwambieni ukweli, tutafikisha salamu zenu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nitamwambia nimekwenda na nimewakilisha kama ulivyonitaka nifanye hivyo. Baada ya kusema hayo, muda unakwenda, mimi nichukue fursa hii niwashukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Takbir. Asante.